Kunafaa kuwa na hii kitu wasee wanabonga na wasi, na mi nabonga na wasi wako States jo, tafadhali, I know you want to steal, lakini uko America, you won't get away with it.
At least nitumie.
Alafu if you get away with it, like mimi, yes, iba Europe, ama
Iba Europe.
Si uniambie.
ukishapata hii $8 million,
Europe uko sawa.
Yeah.
ukishaipata hii time una transfer to Cayman, like una transfer inakuja Kenya, Kenya to Cayman, alafu una disappear, unaenda Cayman Islands. Najua place hauwezi kuextradited. Ama uishi Iran, enda tu uishi Iran, huko Tehran, kakinuka ukufie tu ukiwa huko, ukiwa free. But ukijidanganya unaishi States na unaiba do ya States, utashikwa.
Utashikwa.
Alafu haijalishagi ati uchukua years. Kuna boy fulani pia nilipatiwa kwa story yake, I think nilipatiwa na I think ni kaa siko wrong, ni boy ito anaitwa Osoro wa Gadela, alinipatia story ya kuna boy fulani alifikaga States hivyo fraud, akatandika fraud mpaka akasahau. 8 years later kwa parking lot anashikwa, anauliza, jo, nilishikwa kwa nini jo? Ambona kumbe ile doliiba jo buda hivo. Akapelekwa jela. After kumaliza jela, next jo ni military plane jo, unarudishwa kwenyu.
'Cause yeah.
Unarudishwa kwenyu ulitoka hivi.
Very fast.
Ni military plane, alafu mtu endaga, unajua vile unaona kama soja, hiyo kitu si comfortable.
Yeah.
Mnapitia huko Niger, mnaangusha wase, mnaenda Nigeria, mnaangusha wase, by the time mnafika Kenya, ai.
Yeah. Yeah. Because vile mi huona, I think pia kwa movies, I think they apply that in real life.
Yeah.
They take so much time building up a case against you. They just even mpaka inafika place they have every evidence, wanaplot to the ending.
Yeah.